Mukholere yananga, yananga Yesu mukholere yananga, yananga mukholere.
Yananga, yananga, muholele yananga, yananga, muholele.
Mabeka, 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 mabeka. Yesu mulaiko, Yesu mulaiko, Yesu mulaiko, Yesu mulaiko, Yesu mulaiko,
Yesu, Yesu mulaiko, Yesu, Yesu, Yesu mulaiko, Yesu, Yesu, Yesu mulaiko, Yesu, Yesu, Yesu mulaiko, Yesu.
Yesu mulaiko, Yesu mulaiko, Yesu mulaiko, Yesu mulaiko, Yesu mulaiko, Yesu.
Praise God. Wa, sawa. Sawa, sawa, sawa. I feel grateful before the Lord and I give all the glory back unto him. Praise God. Nimeshachoka. Nishahema, but the grace of God is sufficient. Praise God. Nimearifiwa nitumie Kiswahili pia. So mtakuwa interpreter nyinyi wote pahali pamelemea, si ndio? Kwa majina naitwa Alice Solomon. Zaidi ya yote nimeokoka na nampenda Yesu. Mimi ni bibi na mimi ni mama na yote ni kwa neema ya Mungu. Praise God. Wakati huu nataka kushukuru Mungu for the opportunity, kwa nafasi amenipa. Si kawaida, ni yeye alichagua. Kwa hivyo sifa zote zimrudie. Ya pili, nataka kushukuru our pastoral team and our reverend and the pastors. Nasema asante. I feel grateful. Mbarikiwe sana. Na ni ombi langu ya kwamba tutabarikiwa pamoja. Kuna wakati mchungaji Simon alifunza akasema usiseme you are humble. So, na hiyo ndio sababu sisemi. Alisema usiseme, ugoje uambiwe. Si ndio? Kutoka hiyo wakati mi huenda hata kuandika message na delete. Nasema, I'm not humble. Ni mtu anafaa kusema you are humble from your character. Hiyo ndio tulifunzwa. Na tuliambiwa ni vizuri ukifunzwa unatenda, si ndio? So I'm grateful. Sijui kama grateful tena atakuja aseme tusiseme. Praise God. Before nianze, si nikaribishe the man of the house, of my house, that is Mr. Solomon. Awasalimie ndio niweze kuwaondelea.
Haleluya. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Amen. Nimeambiwa niwasalimie na nimewasalimia, si ndio? Bwana asifiwe. Ni wakati mwingine tunapata kusikia kutoka kwa Bwana, na ni ombi langu kwamba tuandae mioyo yetu, tuandae mawazo yetu, kwamba wakati Bwana atakuwa anatumia mtumishi wake kunena adhuhuri ya leo, ni ombi letu kwamba akakunenee pia. Haleluya. Nena nami Bwana, nena nami, nesi na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana, nena, nena nami. Mungu wetu na Baba wetu, twapenda kulisifu na kulibariki jina lako. Asante kwa maana wewe ni Mungu mwema, Mungu mwaminifu, Mungu mtakatifu Bwana. Pokea sifa, shukurani na ibada ya mioyo yetu adhuhuri ya leo Mfalme. Tumekuja mbele zako Bwana tukinyenyekea Mfalme, tukiomba kwamba Bwana ukanene na mioyo yetu, ukanene na mawazo yetu Bwana, ukatuelekeze katika njia zako Mfalme, ukatuelekeze katika mpango wako Jehova Jireh Mfalme. Zaidi yote Bwana, mtumishi wako anaponena adhuhuri ya leo Mfalme, Bwana ukanene na moyo wake, ukanene na mawazo yake Mfalme uishiye mbinguni Bwana. Jinsi anavyotunenea Bwana, ni ombi langu kwamba Bwana naye utamnenea Mfalme jinsi Upendavyo Jehova Jire Mfalme, ukaondoa yaliyo yake Bwana, ukampa yaliyo yako Jehova Jire Mfalme uishiye mbinguni Bwana. Nasi Bwana ukafungue masikio ya ndani Bwana, tukasikia mapenzi yako Bwana, na macho ya kiroho Bwana tukaona yaliyo mapenzi yako Mfalme wa amani. Zaidi ya Mfalme, atakapotimiza hivyo Mfalme, jina na sifa na utukufu zikurudie, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Simpigie tu makofi, asanti. Wow. Nataka tuangalie, si neno mpya kwa watu wengine. Kuna watu maybe wameisikia pahali, sana sana wamama, lakini nilijaribu sana kuepukana nalo, lakini mipango ya Mungu huwezi pangua. So kwa wale tulikuwa huko kongamano la wamama, nilinena kidogo kulihusu. So naomba Mungu aniongoze ninene kuhusu kanisa, si wamama sasa. Praise God. So the topic mada ya leo ni keep the fire burning. Keep the fire burning. Praise God. Praise Jesus. I want us to walk together because kuna vitu mingi zinatumika wakati moto unawaka. Ni kweli? Na tunaponena kuhusu keep the fire burning, siongelelei ile ya kupika ovusoma. Naongelelea ile ya the altar. Sawa? So keep the fire burning. Na Kiswahili tutasemaje? Moto uendelee kuwaka katika madhabahu. Katika madhabahu. Ningetaka tufungue katika kitabu cha Leviticus. Mambo ya Walawi 6 kutoka mstari wa 8 tutasoma mpaka 13. Na nipewe na English then Kiswahili mtu mwingine atanisomea tafadhali. Leviticus, Mambo ya Walawi 6 from verse 8. Inasema hivi to 13. And the Lord spake unto Moses, saying, Command Aaron and his sons, saying, This is the law of the burnt offering. It is the burnt offering because of the burning upon the altar all night unto the morning. And the fire of the altar shall be burning in it. And the priest shall put on his linen garment, and his linen breeches shall he put upon his flesh, and take up the ashes which the fire hath consumed with the burnt offering on the altar. And he shall put them beside the altar, and he shall put off the garments, and put the other garments, and carry forth the ashes out without the camp unto a clean place. And the fire upon the altar shall be burning in it. It shall not be put out. And the priest shall burn wood on it every morning, and lay the burnt offering in order upon it, and shall burn thereon the fat of the peace offering. Verse 13 inasema, the fire shall ever be burning upon the altar. It shall never go out. Praise God. Niulize Pastor Simon atusomee na Kiswahili, kwa Kiswahili tafadhali.
Kuanzia mstari wa 8. Bwana akanena na Musa na kumwambia, haya, mwagize Haruni na mwanawe umwambie, amri ya sadaka ya kuteketezwa ni hii. Hiyo sadaka ya kuteketezwa itakuwa pale motoni juu ya madhabahu usiku wote hata asubuhi. Na huo moto wa madhabahu utawaka juu yake usizimike. Naye kuhani atavaa nguo yake ya kitani na suruali zake za kitani atazivaa mwilini mwake.
Naye atayazoa majivu ambayo huo moto umeiteketezea sadaka juu ya madhabahu, kisha atayaweka kando ya madhabahu. Kisha atayavua mavazi yake na kuvaa mavazi mengine, kisha atayachukua yale majivu kwenda nayo nje ya lango hata mahali safi. Na huo moto ulio madhabahuni utautunza uwake daima juu yake, usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye ataiteketeza mafuta ya sadaka za zamani za amani juu yake. Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima, usizimike.
Amen. Hallelujah. Moto utatunzwa milele usizimike. Praise God. Tunaongea kuhusu madhabahu. Sijui ama nitafunza ama nitahubiri, lakini zote zinaweza andamana pamoja. Madhabahu, kuna madhabahu ya aina tofauti. Kuna madhabahu ile ya kujitengenezea, kuna madhabahu ile kama haya ni madhabahu, na kuna madhabahu yako mwenyewe binafsi. Bwana asifiwe. Pia kuna madhabahu ingine madogo madogo, kama vile kazi yako ni madhabahu, ndoa yako, na pia watoto wanaweza kuwa madhabahu. Na hawa hizi zote moto inafaa kuwa inawaka. Praise God. Moto ukizimia katika kazini mwako utafutwa kazi. Moto ukizima kwa ndoa yako, ndoa itaisha. Praise God. Moto ukizima katika haya madhabahu, ni nini itatendeka? Kanisa itaisha. Praise God. Praise Jesus. So ni jukumu lako wewe mwenyewe kuhakikisha kwa haya yote madhabahu moto unawaka. Praise God. Praise Jesus. Haijalishi ni nini utafanya, lakini moto inafaa kuwaka. Praise God. Praise Jesus. Tunaambiwa hapa ya kwamba Musa walikuwa wanachoma burnt offering, eh? Walikuwa wanatoa sadaka la kuteketezwa, si ndio? Na tunaambiwa hivi, kuna kitu kimoja walikuwa wanafanya, ya kwamba kila asubuhi walikuwa wanaenda wanatoa nini? Jivu. Praise God. Hii ni kumaanisha nini? Moto huwezi waka vizuri panapo jivu. Praise Jesus. Tuko pamoja? Ama turudi nyumbani, wale wanazoea kupika na kuni. Wewe kwenu ukienda kupika unapatanga tu jivu iko juu imejaa mpaka hivi na unaongeza kuni. Unafanya nini? Unatoa. Kwa nini? Ndio moto iwake. Good. So the same same thing. Kwa maisha yako kuna vitu unafaa kuwa unatoa ndio unaweka kuni zingine fresh. Praise God. Kuna vitu unafaa ash inasimamia jivu inasimamia ma challenges. Changamoto. Inasimamia nini? Changamoto. Kuna changamoto huwa tunapitia na hiyo ni kawaida, kila mtu ako na changamoto yake. Si ndio? Na kila mtu changamoto yake iko kivyake. Yangu haifanani na ya Pastor Morris. Praise God. Lakini ni bidii yangu kila asubuhi nitoe jivu ndio niendelee kusonga. Nikiendelea kukaa kwa ile jivu na niendelee kukaa pale nikisema jivu iko, mimi mwenyewe ndio najidanganya. Praise God. Praise Jesus. Tuko pamoja? So jivu ni lazima iondolewe. Praise Jesus. Ni lazima tutoe jivu ndio tuweze kusonga. Praise God. Wakati kuni zinawekwa kila asubuhi, wakati kuni zinaongezwa kila asubuhi, ni lazima kwanza uondoe jivu. Kama ni kanisa, ni mambo gani yanafanya moto uzime katika madhabahu? Ama kanisa hakuna jivu? Praise God.
Kanisa hakuna jivu. Iko, si ndio? Ni mambo gani haya yanafanya moto wako uzime? Because unazimanga. Na kwa kila mtu huwa unazima. Lakini huwa unakaa umewaka kwa nini? Ni wewe tu, wewe mwenyewe ndio utaufanya wake. Na wakati uliokoka na ukapeana maisha yako kwa Mungu, thank you. Tumpigie makofi anapokuja. Thank you. Wasalimie pia kwanza. Haya, tuendelee. I was saying this,
Nilikuwa nasema hivi,
that whenever you are cooking,
kwa kila
whenever you are cooking, you use the firewood, si ndio?
unapopika unatumia kuni,
In the following day, when you want to cook, you must come and remove the ashes that are there.
na lazima uondoe jivu kwanza kabla upike,
For you to put other fresh firewood, for that the fire can lit up,
ili uweke kuni na moto upate kuwaka,
it's a must you remove the old ash.
ni sharti uondoe jivu.
Now the Bible is saying that they were removing this old ash and taking it to a far place.
Biblia inasema walikuwa wanaondoa jivu na kupeleka pali mbali.
Praise God.
Amen.
I don't know what is holding you not to remove your ash.
Sijui ni nini kinakuzuia kuondoa jivu,
Because most of us people, we stay with ash.
kwa sababu wengi wetu tunakaa na jivu.
Praise God.
Amen.
You are in church, umeshikilia, I don't know how to forgive. Yes, you can forgive, but you don't want to let that ash go.
Unataka kusamehe lakini huwezi kwa sababu hutaki kuondoa jivu,
And your fire will never be okay.
na moto huo hautawaka vizuri.
Huo moto huwezi pika. Praise God. Praise Jesus. Kuna wakati mwingine in the book of Acts 28 verse 2. Let's go to the book of Acts.
Kitabu cha Matendo ya Mitume,
Just verse 2. Inasema, and when they had gone over those parts, 28, 28, 28, 28, oh, yes. Verse 2. And the Barbarous people showed us no little kindness, for they kindled fire and received us everyone, because the present rain and became of the cold, because of the cold. Can somebody give me another version?
Biblia Matendo ya Mitume 28 mstari wa 2, wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida, kwa maana waliwasha moto wakatukaribisha sote kwa sababu ya mvua iliyonyesha na kwa sababu ya baridi.
Praise God.
Amen.
There are times you're going to lit your fire
Zipo nyakati utawasha moto kisha mvua unakuja.
and then the rain come. Praise God. And when the rain come, what does it do?
Amen. Na mvua ikija inafanya nini?
It puts the fire off.
Itazima moto.
Praise God.
Amen.
When the rain comes, it will put your fire off.
Mvua ikija itazima moto.
If you give up, your fire will all be off forever.
Ukipoteza tumaini basi moto utazima milele.
But here we are seeing they used to keep putting on the fire.
Lakini hapa tunaona kwa walizidi kuwasha moto.
Praise Jesus.
Amen.
Ashes
Jivu
ni kama nini? Hatred,
kama chuki, kutosamehe,
unforgiveness, disobedience,
kutotii,
gossips, peers.
masengenyo.
Those are the ashes. You hold them in your heart.
Hizo ni jivu unazishikilia moyoni.
Yet unasema umeokoka. Na ni kweli uliokoka. Wakati uliokoka, God put a fire in your heart.
Mungu aliwasha moto ndani yako ulipookoka.
But it is your Effort to keep it burning.
Lakini ni juu yako kuwasha moto, kuweka moto wake.
Praise God.
Amen.
Can you refresh your firewood every day for your fire to be to lit of the very way?
Unapaswa kufanya upya moto wako ili endelee kuwaka.
Praise Jesus.
Amen.
Change the firewood. Remove the ashes and change the firewood.
Badilisha kuni, badilisha kuni na uondoe jivu na moto wako utazidi kuwaka.
And your fire will be shining. Praise Jesus.
Amen.
You know yourself better than I know you.
Wajijua kuliko ninavyokujua mimi.
I don't know your ashes. I just know mine.
Sijui jivu yako, nayatambua tu yangu.
And you yourself, you don't know mine. You know yours.
Hata nawe hujui yangu bali yako tu.
Praise God.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Don't let your fire go off because of the rain.
Usiwache moto uzime kwa sababu ya mvua.
When the rain comes and put down your fire, lit it up again.
Mvua unapokuja na kuzima moto wako, basi uwashe tena.
The rain does not stay forever.
Mvua haitakuja milele.
Si tuko msimu wa mvua. Is it raining right now?
Je, kunanyesha sasa?
So the rain is not there forever.
Mvua haitakuja kila wakati.
It is there for a season.
Inakuja kwa msimu tu.
It is there for a season.
Inakuja kwa msimu tu.
Do not let your fire go off because of the rain that has come.
Usiwache moto wako uzimie kwa sababu ya mvua uliokuja.
Praise God.
Amen.
You're not supposed to give up.
Haupaswi kukufa moyo.
Unafaa kuweka kuni zingine mpya. You are supposed to add another firewood.
Unafaa kuweka kuni mpya.
You are supposed to ignore people. Ignore what they say.
Unapaswa kuzimia sikio wanayosema.
Put another firewood.
Weka kuni nyingine.
How is your fire?
Moto wako uko aje?
How is your fire?
Moto wako uko aje?
Is it burning?
Je, unawaka?
Is it gone off?
Je, ama imezima?
How is your fire?
Moto wako uko aje?
Praise God.
Amen.
Kuna njia nne nitakupa zinazofanya moto ukae ukiwaka. Sawa? And the first one is to identify the fire extinguishers.
Ya kwanza ni kutambua vizima moto.
Praise God.
Amen.
Identify the fire extinguishers.
Tambua vizima moto.
Because you cannot keep the fire burning yet you don't know what is putting it off.
Kwa sababu hautaweka moto wake ikiwa hujui ni nini kinakizima.
You just put it on just a minute. After coming back, it is off, and you don't know what is putting it off.
Unawasha dakika kidogo, unarudi unapata imezima na hujui imezimwa na nini.
Praise God.
Amen.
Identify what is putting your fire off.
Tambua ni nini kinazima moto wako.
After identifying,
Baada ya kutambua,
understand.
elewa.
Praise God.
Amen.
I said you know yourself better.
Nilisema wajijua zaidi.
Ni nini hii inaweza kuwa inazima moto wako? Because everybody has got his own unique ways of switching off that fire.
Kwa sababu kila mtu ana njia zake za kipekee ya kuzima moto.
And I cannot help you, maybe not unless you come and share your problem with me and we try to look for a solution.
Na siwezi kusaidia ila ukija kuongea nami na tupate suluhisho.
Lakini if you have not told me, it's very hard for me to tell you that the problem you have is gossip and I don't know you.
Ila usiponiambia siwezi kuambia shida yako ni masengenyo.
Praise God.
Amen.
What is it that is putting your fire off?
Ni nini hicho kinazima moto wako?
Jiulize ndani ya moyo wako, what is it that is putting your fire off?
Ni nini hicho kinazima moto wako?
Why is it today you are so hot, tomorrow you are so cold?
Ni sababu gani leo niko moto lakini kesho mimi ni baridi?
Today you are coming here, you are singing and singing, tomorrow you are sitting behind.
Leo unakuja kuimba, kesho yake unakaa pale nyuma.
What is it that is putting your fire off?
Ni nini hicho kinazima moto wako?
Praise God.
Amen.
The things that put our fire off can be within
Vitu ambavyo vinazima moto vinaweza kuwa ndani ama zinatuzingira.
or around us. Mmenishika? The things that put this fire off can be within
Vitu ambavyo vinazima moto vinaweza kuwa ndani yetu
or they can be around us.
ama viwe vitu vinavyotuzingira.
Praise God.
Amen.
The things that are within us are forgiveness, hatred,
Vitu ambavyo viko ndani yetu ni kutosamehe, chuki.
rebellious. You're so rebellious. There's nothing good you can support.
Hakuna kitu kizuri ambacho unaweza kubaliana nayo.
There's nothing good you can see.
Hakuna kitu kizuri ambacho unaweza ona wewe.
Those are the things that are within you.
Hivyo ndivyo vitu vilivyo ndani yetu.
And these things can put up your fire.
Na vitu hivi vinaweza zima moto.
Praise God.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
These things can put your fire and it can kill you because we don't understand as the others.
Vitu hivi vinaweza zima moto na vikuue kwa sababu hauelewi.
And you can even step out of the church because of your own things.
Unaweza hata ondoka kanisani kwa sababu ya kile unachohisi wewe, vitu ambavyo sisi hatujui, na wewe unaondoka kanisani.
Things that we don't know. And then you are out of the church. We don't know, we don't understand you.
Sisi hatujui, hatukuelewi, lakini umeondoka kanisani kwa sababu ya vitu vilivyo ndani yako, vitu ambavyo vinazima moto wako.
But you have gone out of the church because of the things that are within you. Things that are putting your fire off. Praise God.
Amen.
Chunguza moyo wako. Chunguza moyo wako. This can be circumstances.
Zinaweza kuwa ni hali,
It can be family issues.
zinaweza kuwa ni vitu vya familia,
It can be men following you.
inaweza kuwa wanaume kukufuata.
Praise God.
Amen.
Things that are around you.
Vitu ambavyo vinakuzingira.
Around you. Now here we come to your family,
Hapa tunakuja katika familia, kazi, marafiki,
at your workplace, friends, nyimbo,
song,
the songs that you are singing. Praise God.
nyimbo ambazo unaimba.
The people that are surrounding you, how do they tell you?
Watu ambao wanakuzunguka wanakuambia nini mkiwa pamoja?
What do they tell you when you're together? And let me tell you one thing. If you go to a friend, you talk to them, and then after talking to them, you feel so dry, cut them off.
Acha nikwambie kitu kimoja, ukienda kwa rafiki yako muongee naye, kisha baada ya kuongea nao unahisi umekauka, basi waache.
They are putting your fire down.
Wanakuzimia moto.
There are places you can go.
Kuna mahali unaweza kwenda, baada ya hapo
After that, you feel guilty. I feel I have sinned.
unahisi umetenda dhambi, achana nao,
Cut that off. It is cutting your fire down.
inazima moto wako.
Praise God.
Amen.
It can be song. Right now there are so many songs.
Huenda ni nyimbo. Sasa hivi kuna nyimbo nyingi.
There are many songs you are going to sing, and then after singing you feel, hey, my conscience is telling me I have sinned.
Kuna nyimbo ambazo utaimba, kisha baada ya kuimba unahisi umetenda dhambi.
And let me tell you, your conscience is always right.
Acha nikuambie, nafsi yako inakwambia ukweli.
Cut it off.
Wachana nayo.
Praise God.
Amen.
If this is the family, by the way, it's not a must you relate with everybody in the family.
Si lazima ukue katika sehemu nzuri na uhusiano mzuri na familia yote.
There are people, they are your blood brothers and sisters. But whenever you go to them, you feel cold.
Kuna watu ni ndugu zako wa damu, lakini kila unapoenda unahisi mbaridi.
You feel as if they are putting you down. There's nothing good they can see to you.
Unahisi ni kama wanakudunisha, hakuna kitu kizuri wanaona ndani yako.
Maybe they have been sent to come and put your fire down.
Huenda wametumwa wakuja azime moto wako.
And if you give them a chance, they will do it.
Na ikiwa utawapa nafasi basi watafanya hivyo, kwa sababu hao watu ni damu yako, lakini unaweza achana nao.
Because these are your blood. But you can cut them off. Si lazima watembelee. Wacha mkutane nyumbani, mkutane nyumbani, kuwa mchache wa maneno. Praise God. It is true. There are people who will talk to them.
Ni kweli. Wapo watu utaongea nao, baada ya kuongea nao unahisi kana kwamba watu hawa hakuna kitu nimepokea, ila nimepoteza mingi.
After talking to them, you feel it as if these people, I have gained nothing, but I have lost a lot. Cut them off.
Achana nao.
Praise God.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Identify the things that are surrounding you that are not adding any value
Tambua vitu vinavyokuzingira na havileti manufaa katika maisha yako, katika maisha yako ya kiroho.
to your spiritual life. And these people are still in church, but
Na watu hao bado wako kanisani.
we have what we call natural people and carnal people.
Tunao
If I'm not wrong, nilifunzwa Bible study.
watu asili.
Natural
Watu asili.
people, I'm referring to the people that are not born again.
Hao ni watu ambao hawajaokoka.
And these people are so many.
Na watu hawa ni wengi.
Now, these people are looking like you like this.
Wanakuangalia hivi
And they will set mitego, tricks for you.
na watakuwekea mitego.
They will set tricks for you.
Watakuwekea mitego.
Carnal people are the people in the church that they are not spiritually filled.
Watu wa kimwili ni wale ambao wako kanisani lakini hawajajazwa roho.
Wameokoka, yes, wameokoka, lakini kazi yao ni kukuja kutafuta makosa. Yeye tu anakaa tu hivi, angalia Alice amevaa aje. The aim of you coming to church is not because you want to hear the word of God, but you are coming here to pull me down.
Lengo lake la kuja kanisani si kwamba nataka kusikiza neno la Mungu, ila amekuja ili kukuweka chini.
Praise God.
Amen.
You have come just to... But in our church, hatuna. Si ndio?
We do. Do we have them here? But also, let me tell you this.
Acha nikwambie pia,
Kuna wakati mwingine, even ourselves, we allow ourselves for the fire to be put down.
kuna wakati mwingine hata sisi tunakubalia hao watu, tunawapa nafasi ya kutuweka chini.
We give the room. We give them the room.
Tunawapa nafasi, tunawapa fursa.
We give them the chance. And if you do that, they will do it.
Na ukifanya hivyo basi hao watakufanyia.
Watakuzima, wakuzime na wachukue jivu yako wapeleke waeke kwa choo. Praise God.
Amen.
Sometimes it's us who give the room.
Wakati mwingine ni sisi tunawapa nafasi.
Praise Jesus.
Amen.
You give them the room
Unawapa nafasi
to put your fire off.
ili kuizima moto wako.
Praise Jesus.
Amen.
The kind of people are, nimesema, are the people who are not spiritually filled.
Watu wa kimwili ni wale ambao hawajajazwa roho.
And they are so dangerous.
Hao ni hatari sana.
Because you cannot judge them by the face.
Kwa sababu hutawatambua kwa sura tu.
You cannot judge them by the way they put on their clothes.
Huwezi watambua kwa jinsi wanavyovaa.
But they are very dangerous.
Ila ni hatari sana.
Praise Jesus.
Amen.
I have said one is identify the extinguishers.
Nimesema kwanza ni kutambua vizima moto.
Praise God.
Amen.
So far umetambua zako? Hujatambua bado? Identify the extinguishers of your fire.
Tambua vizima moto vya moto wako.
Praise Jesus. Number 2,
Ya pili,
read the word of God.
soma neno la Mungu.
This will help your fire to keep burning.
Itafanya moto wako uzidi kuwaka.
Praise Jesus.
Amen.
Keep the fire burning.
Acha moto izidi kuwaka.
Study the scripture.
Soma neno.
Go for the fellowship.
Enda katika mikutano.
Have the heart of yearning to know the word of God.
Kuwa na moyo wa tamaa wa kujua neno la Mungu.
Ephesians 3:19.
Waefeso 3:19.
Ephesians 3:19.
Waefeso 3:19.
And to know this love that surpasses knowledge. Praise God.
Na kuujua upendo wake Kristo upitao ufahamu.
Utajuaje? How will you know that the love that surpasses knowledge if you're not reading the Bible?
Utajuaje upendo unaozidi ufahamu ikiwa husomi neno?
Will you be able to understand?
Je, utaelewa?
If the word of God, the word of God has got so many things that can help our life.
Neno hili la Mungu lina mambo mengi ambayo yanaweza saidia maisha yetu.
This word of God will help me to know how to get a job,
Neno hili litanisaidia kujua nitapataje kazi, jinsi ya kuishi katika ndoa yangu.
how to run my marriage. But I have not said this word has tell you now, Alice, go get married to Solomon. It is not written here.
Haijaandikwa hapo,
But the Bible will help you how to know.
ila Biblia itakusaidia kujua.
Praise God.
Amen.
It has the guidelines of telling you how to run your life.
Inayo jinsi ya kukuonyesha jinsi ya kuendesha maisha yako.
It tells you how to handle a situation.
Inakuambia jinsi ya kukumbana na hali fulani.
But if you don't read the Bible, you won't have the knowledge.
Lakini ikiwa hutasoma Biblia basi utakuwa na ufahamu.
Na moto wako utazima. Praise God.
Amen.
That when you read the word of God,
Unaposoma neno la Mungu
it makes your fire keep burning higher and higher.
inafanya moto wako uzidi kuwaka zaidi na zaidi.
Praise Jesus.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
If you even in the book of Luke chapter 2 verse 52, Sunday school.
Ukisoma Luka 2:52
Naye Yesu akakua. Ay. Niite Sunday school. Luke 2:52. Tunajua ama hatujui? Mnajua, si ndio? And Jesus grew in wisdom
in starch
and the favor with God and with man.
na katika kibali na Mungu na wanadamu.
Praise God.
Amen.
He grew in wisdom.
Alikuwa katika hekima.
Praise God.
Amen.
So for you to have the knowledge of God, for you to know how to learn your life, if you want how to handle your boss, the answers are in the Bible.
Kwa hivyo ili ukuwe na ujuzi wa Mungu, ili ikiwa unataka kushughulikia majibu yako kwenye Biblia.
Praise God.
Amen.
There is nowhere your Bible will tell you, go now kick your boss.
Hakuna siku Biblia itakuwa.
Go now, fight with their neighbor.
Enda upigane na jirani.
You won't find that word in the Bible.
Hautapata hapa kwenye Biblia.
But it will help you how to handle your anger.
Lakini itakufunza jinsi ya kukumbana na hali yako ya hasira.
It will help you to know how to handle your situation.
Itakuonyesha jinsi ya
Kupambana na hali yako.
Amen.
Amen. Praise God.
Amen.
So you must be a Bible reader.
Lazima uwe mtu wa kusoma Biblia.
If you want your fire to keep burning in the altar, you must be a Bible reader.
Ikiwa unataka moto wako uzidi kuwaka, basi uwe msomaji wa Biblia.
Praise Jesus.
Amen.
Praise God.
Amen.
The other point, pray in the Spirit.
Omba katika roho.
Praise Jesus.
Amen.
Pray in the
Omba katika roho.
maombi. Maombi. Prayers
Maombi.
opens doors.
Maombi yanafungua milango.
Prayers do miracles.
Maombi yanafanya miujiza.
Prayers do heal.
Maombi yanaponya.
And I don't know how you can survive without prayers.
Sijui wewe utafanyaje bila maombi.
I don't know how you live without praying.
Sijui wewe unaishije bila maombi.
I don't know how you wait for Sunday to come and pray.
Sijui unangojaje mtu akuje akuombee.
Praise God.
Amen.
In the book of Philippians 4 verse 6.
Kwa kitabu cha Wafilipi 4:6.
Be careful for nothing, but in everything, by prayer and supplication, with thanksgiving, let your requests be known to God.
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane kwa Mungu.
How will God know your needs?
Mungu atajuaje mahitaji yako?
Through prayers.
Kupitia maombi.
Through prayers. Praise God.
Kupitia maombi.
Praise God.
Amen.
He will know, the Bible is telling us through everything by prayer.
Biblia inatuambia kupitia, fanya kila kitu kwa kuomba.
Everything by prayer. Everything by prayer.
Kila kitu katika maombi.
Praise God.
Amen.
Unapoomba milango inafunguka. Unapoomba njia zinafunguka. Wagonjwa wanapona. Watu wanaokoka. Praise God. Kanisa linainuliwa. Unaacha kuambia mtu niombee, unaanza kujiombea. Personal prayers are very important.
Maombi ya kibinafsi ni ya muhimu sana.
Kuna vitu vingine hata ukiniambia nikuombee, kuna vingine hutaniambia. Na hizo hujaniambia utaombewa na nani? Kwa kama wewe huombi, mimi ndio nitakuombea. Praise God.
Amen.
Develop a habit of praying.
Kuwa na tabia ya kuomba.
Develop a habit of speaking to God.
Kuwa na tabia ya kuzungumza na Mungu.
Because praying is communicating with God.
Kwa sababu kuomba ni kunena na Mungu.
Make it your style.
Acha iwe tabia yako.
Vile unapigianga bibi yako simu kila wakati, girlfriend, boyfriend, call unto God and he will hear you.
Mwite Mungu na atakusikia.
I am here preaching and you're texting your boyfriend.
Niko hapa nahubiri na wewe unaongea na
I'm here preaching and you're texting your boyfriend, I miss you.
mimi nahubiri, wewe unamwambia boyfriend una.
What about God? Praise Jesus.
Amen.
Make it a habit.
Acha iwe tabia yako.
Make it, it's not a must you come to church to pray.
Si lazima uje kanisani ndio uombe.
Prayers is done anywhere.
Maombi inafanywa popote pale.
Be it in the bus, be it you're walking, prayers are done anywhere.
Hata kwenye basi, hata unatembea, maombi yanafanywa popote pale.
It does not have a style.
Hakuna njia fulani.
Praise God.
Amen.
Make prayers a daily routine.
Fanya maombi yawe tabia yako ya kila siku.
For instance, prayers inafanya moto wako ukaangae kabisa. Tuseme niko, I have fuel,
Niko na mafuta.
mafuta ya taa, na niko na moto hapa.
Mafuta taa.
I have put on the fire and then I'm pouring the oil, the fuel on the floor.
Nimewasha moto. Kisha ninamwaga huo mafuta kwenye,
What will happen to the fire?
ni nini itafanyikia moto?
It will follow the line of the fuel.
Itafuatilia hiyo mafuta.
True? And where I will stop, the fire will stop there.
Na pale nitakapoachia, moto utaishia pale.
What am I telling you?
Ni nini nakwambia?
If you are not reigniting your fire by praying, your prayers and your fire will go off.
Ikiwa hauwashi moto wako kwa Kuomba, basi moto wako utazimia.
Praise Jesus.
Amen.
This is personal. It is you to make it work.
Hii ni ya kibinafsi. Ni wewe ufanye itendeke.
It is you to make, to add new firewood in your altar, that your fire may be seen.
Ni wewe uifanye. Ni wewe uweke kuni mpya katika madhabahu yako ili moto wako uonekane.
Praise God.
Amen.
The level, listen to this, the level of the depth, the height of your,
Kiwango au kilindini,
the height, the width, the height, the
urefu, upana
of your fire is determined by your firewoods.
ya moto wako
It is determined by your prayer. How deep is it?
itadhihirishwa na maombi yako. Inaenda kilindini kipi?
How deep is your prayer?
Inaenda kilindini kipi maombi yako?
How deep it is, it is the way your fire is.
Kilindini chako kitaonyesha uangaza wa moto wako.
Praise God.
Amen.
How deep?
Inaenda kilindini kipi?
The fire is also determined by the quantity of the firewood.
Moto pia utadhihirishwa na kiwango cha kuni.
If you put small firewood all one, you will stay there doing like this the whole day.
Ikiwa utaweka kidogo, basi itakaa hapo upepete kila saa.
Fill in it with firewood and the fire will blow.
Weka kuni na moto utawaka sana.
Praise God.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
The amount or the fire that is burning in you is determined by the firewood you are using, is determined by the prayers you are making, is determined by the word you are reading.
Kiwango, kiasi cha moto ambacho kinawaka ndani yako na kiwango cha kuni na maombi ambayo unafanya inadhihirishwa na neno ambalo unasoma.
Praise God.
Amen.
Sijui moto wako umezima kiwango gani. Sijui moto wako unawaka aje. Ama hata sijui kama uko na moto. I can be preaching na hapa jivu imemwagiliwa mpaka maji. Haiwaki. Kuni ni baridi. Hata ushinde hapo ni moshi tu, but you can see a sign there was fire at least. There was fire because there is smoke, eh?
Tunaona dalili kulikuwa na moto kwa sababu kuna moshi.
And using that smoke, you can follow that person.
Na kuonyesha hiyo moshi tutamfuata na ujue ni nani aliachilia moto hapa.
And who left this smoke? There was somebody. He has left a mark.
Kulikuwa na mtu hapa.
Let me go and look for him.
Acha niende nimtafute.
Let me go and look for her.
Acha niende nimtafute kwa sababu kuna moshi.
Because there is a... But we don't want you to be smoke.
Lakini hatutaki uwe moshi.
We don't want you to be smoke. We want you to be fire.
Hatutaki uwe moshi, tunataka uwe moto.
And when I look at you, I can tell you, that person is whole spirit filled.
Nikikuona nikwambie huyo mtu amejazwa na Roho.
Praise God.
Amen.
Don't be happy when we come here and tell you there was somebody.
Usifurahi nikuje alafu nikwambie kuna mtu.
There was somebody here.
Lazima kulikuwa na mtu hapa.
And then you start asking, who was here? Have you seen?
Kisha unaanza kuuliza, umeona mtu hapa?
Who left this here?
Nani aliacha hapa?
We don't want your smoke.
Hatutaki moshi wako.
We want you being on fire.
Tunakutaka wewe ukiwa unawaka moto.
Praise God.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Marriages,
Ndoa,
you need to make sure the fire is burning.
katika ndoa yako lazima uhakikishe moto unawaka.
Sasa kwanza ndoa ni yako. Nitakusaidia aje mimi na si yangu? Praise God.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
At your workplace, make sure your fire is.
Katika kazi hakikisha moto unawaka.
Make sure the fire is.
Hakikisha moto unawaka.
Make sure the fire is burning.
Hakikisha moto unawaka.
Keep the fire burning.
Acha moto uwake.
Keep the fire burning.
Acha moto uwake.
Don't listen to the people that are coming to put it off, because there are many than you.
Usisikize watu ambao wanakuja kuuzima, kwa sababu wako wengi kukuzidi.
Praise God. The next number and the last number.
Ya mwisho,
Accept the price.
kubali gharama.
Praise God.
Amen.
Accept
Kubali gharama,
the price. Because there is a price.
kwa sababu ipo gharama.
There is a price.
Ipo gharama,
And it's not an easy price.
na sio gharama rahisi.
The minute you start burning, those who are not burning will attack you.
Kila unapoanza kuwaka, hawa ambao hawawaki wataanza kukukemea.
The minute you start burning, enemies will rise.
Wakati unapoanza kuwaka, maadui watainuka.
The minute you start burning, that was when you understand that family Don't love you.
Unapoanza kuwaka, hapo Ndipo utaelewa familia hawakupendi.
But accept the price.
Lakini kubali hayo gharama.
Praise God.
Amen.
This minute you start burning, there are other things that will arise.
Wakati unapoanza kuwaka, basi kuna vitu vitainuka.
There are other things, but as long as you're not burning, it's okay.
Ikiwa hauwaki basi haona shida hao.
It's okay. And other challenges si mingi. Challenges are just easy ones that you can handle.
Changamoto ni rahisi rahisi tu, utapambana nayo.
But the minute your fire will be seen like this, be ready to fight the challenges.
Lakini wakati ule wataona moto wako. Kuwa tayari kupigana vita.
Be ready to face your enemies.
Kuwa tayari kuandamana na maadui.
And there is one thing I do tell people.
Na kuna kitu kimoja nawaambia watu,
It's very difficult
ni kazi ngumu sana
to have a friend that you don't know is your enemy.
kukuwa na rafiki ambaye hujui ikiwa ni adui yako.
You have a friend, and that friend is afraid of your enemy.
Una rafiki, lakini huyo rafiki ni rafiki ya adui yako.
How?
Vipi sasa?
You have a friend,
Una rafiki
and you have an enemy.
na una adui.
Huyu rafiki is afraid to this enemy.
Rafiki ni rafiki ya adui.
Can it work? It do work because you don't know.
Itafanya kwa sababu hujui.
Until when they will arise and start talking against you and start saying negative about you, that is when you will understand this was afraid, who is not afraid, who is an enemy.
Hadi hapo watakapoinuka na waanze kuongea kinyume nawe, na waanze kusema vinyume nawe, hapo ndipo utaelewa huyu alikuwa rafiki ambaye ni adui.
Praise God.
Amen.
And they are very dangerous because they will laugh with you.
Nao ni hatari sana, kwa sababu watacheka nawe, watakuja kulia nawe.
They will come to cry with you. Sijui kama ushaiona wale watu wanakuhagi hivi. No, because you cannot see their face here. Alafu akikuja, I'm sorry. Those people, backbiters, they can even come for sleepovers.
Watu hao
You are my friend.
wanaweza hata kuja kulala kwako, wanakuja kulala kwako.
They will come to sleep over. Praise God.
Amen.
Identify them.
Watambue, mlipe gharama.
Pay the price. Kubali kulipa hiyo gharama ya huyo urafiki wako. Kuna urafiki mwingine you have to put it off.
Wengine lazima waache.
Praise God.
Amen.
And you say enough is enough, I can survive without you.
Na useme imetosha, naweza enda bila wewe.
By the way, lazima ukae na rafiki. Relationship is not a must.
Mahusiano sio ya lazima.
But the Bible tells you love everyone.
Biblia yasema upende kila mtu, ila kuhusiana nao ni uamuzi wako.
But relating with them is a choice. Nakupenda sana lakini si tuhusiane ile chanda na pete. Praise God.
Amen.
Accept the
Kubali gharama.
price. Don't force people to stay if they want to go.
Usilazimishe watu kukaa ikiwa wanataka kwenda, kwa sababu moto ukianza kuwaka kuna watu watakuacha.
Because when the fire starts burning, there are people who are going to leave you. There are people you are going to burn.
Wapo watu utawachoma,
Kuna watu utakaa na wao, but you're burning them and they cannot handle that one, so they have to go.
kuna watu na hawataweza kupambana nayo, kwa hivyo wataenda.
Don't force them to stay.
Usiwalazimishe kubaki, wacha waende, kwa sababu wakikaa huenda watazima moto wako.
Let them go. Because when they stay, they can put off your fire. Praise God.
Amen.
Don't force people to stay.
Usilazimishe watu wabaki na wewe.
Hata kama alikuwa anakufanyia nini, kuna wakati itafika useme enough is enough.
Nasema yatosha, yatosha.
There's a time it comes and you say enough is,
Nyakati zaja ambapo unasema imetosha.
wacha tusalimiane hi ukipita. Praise God.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Sometimes
Wakati mwingine
you sit back and think about
unaketi ukifikiria maisha yako, maisha yako ya kiroho.
your life, your spiritual life, and you see there are things that are pulling me down.
Naona vipo vitu vinanirudisha chini.
It might even be pornography.
Huenda hata ni vitu vya hey.
Hey, say hapo. It might be even this. Imagine umeokoka lakini kwako ni bongo tu na si gospel. Lakini hata by the way umeokoka, wewe hata huibangi, zinaibanga tu kwa nyumba yako. They sing in your guys, ndio?
Jana I went to take children for a trip.
Jana niliwapeleka watoto.
And they told me they want a song sijui called Kabarangarangara. I don't know. Because what song is that? Because teacher wewe ni mshamba. That is what they told me because me I don't know. Na nikakuja nikauliza mtoto wangu akaniambia, "Guy huijui?" Ah, shitwa. Because I had to take that girl to DJ. Hebu mwambie unataka song gani?
Lazima ni
Because sielewi. Sasa DJ naye akanichekelea, niko sawa tu. So there are songs that they are being sung
zipo nyimbo ambazo zinaimbwa,
zinaimbwa kwako kwa nyumba. So as for me, I don't know kama wanawekaga kama hatuko. Because it's not the whole day we spend in the house, si ndio?
si kila wakati tuko kwa nyumba.
Kuna YouTube, kuna Wi-Fi. Mumeenda. Wewe ukirudi unapata ojo. Wewe unajua tu maisha iko sawa. But where they know, guy, kuna dance ingine kwanza the little girl alindansia juzi. And I got worried. Anauinua kiuno na ni 3 years, guy. Sasa ulijulia wapi ati hapa nje? But kuna zingine tunakubali zifanyike kwa nyumba yetu ndani. Umeokoka lakini because you have a teenager ni sawa, wacha asikiri. Is that right as a Christian?
Je, ni vyema hivyo kama Mkristo?
So does it mean teenagers should have their life, their own life, because me I'm born again?
Kwani inamaanisha hao vijana wapaswe kuwa na maisha yako kwa sababu mimi niokoka?
Let them listen and watch whatever they want to watch, but it's in your house.
Acha hao wasikize wanachotaka, na ni kwa nyumba yako.
The things you have to cut them off.
Kuna vitu lazima mwachane nayo, kwa sababu kwa njia moja au nyingine watazima moto wako.
Because in one way or the other, they will switch off your fire. Ujue usijue, your conscience will tell you there's something these children are doing.
Lazima nafsi yako itakwambia kuna kitu hao watoto wanafanya, na ikiwa hautashughulikia, ukiwapa nafasi,
And if you don't address it, you give it room, you will realize when it is too late.
utagundua ikiwa imechelewa.
Praise God.
Amen.
Your fire cannot burn. Hata kama unaongea na tongues na ukifika kwa nyumba unaweka reggae na si za Mungu. Ah, please. Na unaweka ufa mpaka kila mtu kwa hiyo ploti. Praise God.
Amen.
When you start burning, things start rising up.
Ukianza kuwaka, vitu vinaanza kuinuka.
Praise God.
Amen.
And things that will put, these things comes to put your fire down.
Na vitu hivi vinakuja kuzima moto huo, vinakuja kushusha roho yako.
This comes to put your spirit down. These things come to pull your esteem.
Vitu hivi vinakuja kukushusha nafsi,
But if you give them room, utazimika.
lakini ukiwapa nafasi.
Na pengine hata hakutakuwa na moshi, tutaona jivu. Praise God.
Amen.
It's high time I tell you this.
Wakati umefika niwaambie hivi,
Fagia jivu lako utoe nje, weka kuni zingine and continue with life.
na uendelee na maisha.
Praise God.
Amen.
Remove the old ashes, put it aside.
Ondoa jivu, weke kando, uweka kuni mpya, weka kuni mpya na uwashe moto tena.
Put the new firewood, refresh your firewood and lit the fire again. Praise God.
Amen.
By the way, hiyo jivu bado inatumikanga kwa like a dewormer, si ndio? Kwa mimea. Si inatumika? Na bado ushago inafanyaje? Inamwagwa kwa choo. Si ndio? Itoe iende ikafanye kazi yake. Because when you keep it there, it is not helping you.
Kwa sababu ukiweka pale basi haikusaidii.
It is just putting your fire down.
Inazima moto wako.
Remove it, put it to the garden.
Ondoa, weka kando, weka kwenye shamba, itatumika pale.
It will be used there. But when you let it stay where it is not supposed to be, your fire will go down.
Na ukiacha ikae pale ambapo haipaswi, basi moto wako utazima.
Fagia jivu, ifagie, ifagie, and do it every day.
Fanya kila siku.
Umekutana na wamama Guy. Umechaguliwa kuwa mama assembly, si ndio? Na sasa once you have been given a responsibility,
Ikiwa umepewa jukumu,
it's always good to look smart, si ndio?
huwa ni vizuri ukae sawa, uvae vizuri.
Even when you address people, they can say this is our leader.
Hata ukiongea na watu waseme huyu ni kiongozi wetu.
And because of that, you have decided, let me go to the market.
Na kwa sababu hiyo acha mimi niende sokoni ninunue hii nguo, nikuwe ninabadilisha.
I buy 3 dress. I come and be changing them. The minute you have done that, wa mama, gai chama ya wapesa ya wamama ndio hiyo.
down as the leader of the ladies.
Wanazima moto wako kama kiongozi wa mama.
Sasa wanataka ukae aje hivyo ndio wasiongee. As long as your conscience is right and you have not used your money, valia ng'aa.
Pale ambapo nafsi yako iko sawa na hujatumia pesa yako.
Praise God.
Amen.
They are there. By the way, sisi wamama tumekona talent. Hey, tunaweza kuzima tukuzime na tukuzime. Na hakuna kitu umefanya, lakini tutakuzimia hiyo yenye hujafanya. Na ionekane umefanya na hujafanya. So unasikia wanasema kabisa. Praise God.
Amen.
So I'll tell you this, wacha kupeana room.
Acha nikuambie hivi.
Don't give that room.
Usiwape nafasi.
As long as your conscience
Pale ambapo unahisi nafsi yako iko sawa.
is right. If you're in school, you have failed mathematics this time round, don't buy it that wewe you are always failure.
Ikiwa uko shule ulianguka hisabati,
Don't buy it.
usiseme wewe huwa unaanguka kila saa.
That is switching off your. Tell them, I will wake up next time.
Waambie nitaamka siku nyingine.
Work hard, let them talk. Aseme.
Acha waongee.
Na ukiperform wanasema umekopi. When you perform well, they will tell you, alikopi kwa.
Ukifanya vizuri wanasema uliangalia.
Praise God.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Don't give them a room.
Usiwape nafasi.
Don't give them a room.
Usiwape nafasi.
Because they will make sure you are done.
Kwa sababu watahakikisha umemalizwa.
And they can be even have been sent to come and put your fire down.
Na huenda hata hao walitumwa waje wazime moto wako.
They are there to pull you down.
Wako wapo kukushusha.
Wafagie, chukua. Mumesema nilivaa nguo aje? Take the broom, take it out every morning. Jana ukilala uliambiwa aje?
Chukua kifagio peleka nje.
Wewe ndio umemwaga maji ya takataka pale na si wewe.
Fagia.
Fagia, ondoa, leave it. Ukiweka kwa moyo wako utakufa mapema. Utazima, uzime, uzime, uzime mpaka uzime. Sasa si moto. Wewe mwenyewe uzime. Praise God.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Ondoa jivu. Remove the ashes.
Ondoa jivu.
Ashes of the gossip.
Jivu za masengenyo.
Let them talk.
Acha waongee.
Keep going on.
Endelea tu.
Keep going on. If they have talked today because I've won like this, make sure Sunday you come with another one.
Endelea tu. Ikiwa wamesema sawa kwa sababu hakikisha Jumapili umekuja na nyingine, usiwape nafasi.
Don't give them a room. The other Sunday, make sure you come with another one.
Hiyo Jumapili nyingine kuja na nyingine mpya.
Badilisha hata kiatu. Inua kiatu kidogo. Get them talk.
Wacha waongee.
But don't let them put you down.
Lakini usiwache wakuzime.
Praise God.
Amen.
Keep your fire burning.
Acha moto wako uzidi kuwaka.
Keep your fire.
Acha moto huo uzidi kuwaka.
Praise God.
Amen.
Remove the old ashes.
Ondoa jivu.
Put in the new firewood.
Weka kuni mpya.
Let the life continue.
Acha maisha yaendelee.
Usizimwe na mtu. And with that, my time is up. I welcome our Reverend. Hata kama ni kidhomo ya wamama, with honor. Takaribisha mchungaji wetu na tubarikiwe pamoja.
Thank you, daughter. God bless you.
Amen, amen. Amen.
Wow. That is so powerful. Can we celebrate our daughter for that great work? And the interpreter. Amen, amen. I'm so much excited and I feel like ungeendelea tu kuhubiri.
Nina furaha sana.
And especially when you're a father and you see your children are now taking the fire.
Na hasa ukiwa baba na unaona watoto wako wakichukua ushukani.
The fire is burning in her.
Moto unawaka ndani yake.
We can attest the fire is burning.
Na tunaweza shuhudia kuwa moto huu unawaka.
And today I can gladly say I'm also a lady now.
Na leo naweza sema
Amen. Because today is a Ladies' Sunday.
amen. Kwa sababu leo ni siku ya wamama.
But I just want to say this.
Ila nataka niseme hivi.
Keep the fire burning.
Acha moto uzidi kuwaka.
There are so many things that can pull you down.
Vipo vitu ambavyo vinaweza kushusha.
Demons have been assigned to pull you down.
Mapepo yamewekwa ili yakushushe.
Even the economy today cannot allow you to go.
Hata hali ya nchi leo haiwezi kukubalia uendelee.
It's designed to pull you down.
Imewekwa vile ili kushushe chini.
But my brother, my sister, I want to tell you,
Ila ndugu yangu, acha nikwambie,
there are things that are picked in that sermon.
vipo vitu nimechukua pale kwenye injili hiyo,
The takeaway notes.
vitu ambavyo nitaenda nazo.
Number one,
Kwanza,
as long as you are burning,
ikiwa unawaka,
Ashes will form.
Kutakuwa na jivu.
As long as you are burning,
Ikiwa tu unawaka,
ashes will be formed.
lazima kuwe na jivu.
And it's my responsibility to take the ashes out.
Na ni jukumu langu niondoe jivu.
So long as I'm burning,
Ikiwa nitawaka tu,
ashes will come.
lazima kuwe na jivu.
I'll get discouragements.
Nitakuwa na kushushwa moyo.
I'll get people who will talk ill of me.
Kuna watu watanizungumzia vibaya.
There are things that will not go the way I want because I am on fire.
Kuna vitu havitaenda ninavyotaka kwa sababu ninawaka.
But it's my responsibility again every morning to take away the fire.
Lakini ni jukumu langu pia kila asubuhi niondoe jivu.
Sasa wewe unataka kila siku mimi niyo ni kukuondolea jivu lako. Ati pastor, unajua sikuji kanisa kwa sababu walinisema. Sasa mimi kama pastor niende na shindano na uzi nishone midomo za watu ndio wasikuseme? Si wacha tu wakuseme, but in the morning you do what?
Lakini asubuhi ikifika uondoe jivu.
Hallelujah.
Amen.
Niliwaambia last Sunday kuna watu, kuna kazi ya mdomo, ni kazi mbili. Mungu alituumbia midomo na kazi ngapi? Kazi ya kwanza kubwa ni nini? Asi kukula. Kwa maana huwezi kula the whole day. Kazi ya kwanza kubwa ya mdomo ni nini? Na ichagui naongea ndio ya nini? Hata inaweza ongea juu ya pastor. Na kazi ingine ya mdomo ni kufanya nini? So when people are talking about you, they are just using their mouth.
Kwa hivyo watu wakiongea kukuhusu, wanatumia mdomo yao tu na wanafanya kazi ya mdomo.
And they are doing what their mouth is supposed to do. It is your responsibility to remove the ashes.
Ni jukumu lako kuondoa jivu hizo.
Hallelujah.
Amen.
Take away number 2.
Ya pili ambacho nimebeba,
Identify the fire extinguishers.
tambua vizima moto.
Yaani kumbe kuna watu ambao ni wazima moto. Hebu angalia mwenye amekaa karibu na wewe, mwambie unakaa kama mzima moto. Hebu angalia mwambie hivyo, unakaa kama mzima moto. Hawa huwezi jua, you cannot tell, but they are among us.
Huwezi jua, lakini wako kati yetu.
They are called fire extinguishers.
Wanaitwa wazima moto.
Wanazimanga mioto. Na mimi naambia kwamba yangu hautazima. Yangu hautazima. Watu wakiniambia nimevaa vibaya, tena next time nitajaribu tena nivae waone wamesema aje. Hallelujah. Identify fire.
Tambua vizima moto.
Once you identify, deal with them.
Baada ya kuzitambua basi pambana nao,
Because this walk is not easy.
kwa sababu mwendo huu si rahisi.
People will discourage you.
Watu watakushusha moyo,
People will talk ill of you.
watu watanena vibaya kukuhusu,
Circumstances will not favor you.
hali hazitakuwa kama unavyotaka,
But know that God is on your side.
lakini jua Mungu yu upande wako.
Si Mungu bless tu sana. I'm encouraged. Thank you, thank you, thank you.